Bado askofu wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania KKKT Dayosisi ya Karagwe Benson Bagonza amezidi kuendelea kuzungumzia kuhusiana na uchaguzi uliofanyika Novemba 27 mwaka 2024, namna ambavyo ulikuwepo. Sasa leo hii amesema tukiendekeza wizi na ulaghai kwenye uchaguzi wetu tutazidi kubomoa jina na heshima ya nchi yetu iliyojengwa kwa juhudi, maarifa na kujitoa kwa waasisi wetu. Tunaikaribia Nigeria. Mambo haya yanaathiri utambulisho wa taifa letu. Baadhi yetu tumefaidi matunda jina zuri la taifa letu ndani na nje ya mipaka. Jina hilo linajengwa na gharama kubwa na waasisi wa taifa letu popote walipojitambulisha ni Mtanzania. Watu waliinama kwa heshima kubwa sana. Niliwasikia kwa masikio yangu baadhi ya viongozi wa sasa wa serikali yetu wakijiapiza kuwa yaliyojitokeza katika awamu ya tano yasirudiwe tena kwenye awamu zingine. Anasema rais ana historia kujenga na tayari anayo. Ana legacy ya kuacha, si kubebana na awamu ya tano. CCM bado ina uwezo mkubwa wa kushinda chaguzi bila ulazima na kuonekana inaiba kura. Naogopa kuamini kuwa sifa ya mwana CCM ni kuiba kura, inatisha sana hii. Kwa hiyo hayo ndio ambayo alikuwa amezungumza askofu kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kiendelea. Hebu nikusome comment za wadau mbalimbali hapa kuhusiana na kile ambacho wameweza kukichangia. Mtu wa kwanza anasema, baba askofu, bahati mbaya walioshika hatamu ya uongozi wa nchi yetu hawakuelewi unapozungumzia taifa kuheshimika, kwa sababu pia hawakuona jinsi taifa hili lilivyopata kuheshimika. Maneno yako ya hekima wala hayasikilizwi, wewe wanakuona mnampinga mama yetu. Mwingine anasema mwenyekiti mpya kuhusiana na sadaka pia utuweze kuzungumza. Mwingine anasema hii nchi kusema ukweli wizi na udanganyifu umezidi sana. Mwingine anasema demokrasia gani hiyo? Mwingine anasema Nigeria watake wasitake ushahidi wa wizi wanao mwingi sana. Mwingine anasema bora nchi ibomoke kuliko haya yanayoendelea. Mwingine anasema huyu hana cha kuzungumza zaidi ya siasa, basi azungumze hata namna ambavyo wanaweza kulijenga kanisa lao kuliko kuzungumzia siasa. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa ni mengi na kila mmoja kuonyesha kile ambacho amekuwa akizungumzia namna ambavyo anaona je, ni sahihi kuchangia kile alichokizungumza Askofu Bagonza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.